Bila shaka kabisa dakika 30 zimekatika baada ya saa 12 magharibi, na tunazidi kujadili swala zima ambalo ni swala ambalo limekuwa swala tete. Wengi hawapendi kuzungumzia maswala ya ugonjwa wa kiakili. Wengi wanaamini kwamba huenda labda wamerogwa kule kwao, hawajamtakia yeye aje Nairobi kwa sababu wanamuona alishinda shilingi 2000 za betting, wanaona kwamba watu kwetu nyumbani hawanipendi. Je, hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia? Na je, kwa nini labda imekuwa rahisi sana kwa watu kuingia katika michezo ya kamari? Kama alivyosema Julius ambaye ni mwanasaikolojia, sasa hivi kuna urahisi sana wa kuweza kucheza michezo hii, si tu kupitia simu za rununu, lakini hadi kupitia vile vijisanduku ambavyo vimewekezwa katika mitaa. Kwa shilingi 20 tu unaenda unaweka hapo, inazunguka inazunguka inazunguka, isipoweka 777 unaambiwa umepoteza. Je, hili ni moja la kuweza kutakiwa kuweza kuangaliwa kwa kina, Daktari Julius, kwa sababu kuna urahisi wa kufikia michezo ya bahati nasibu.
Kweli hii ni jambo linafaa liangaziwe kwa kina, kwa sababu umepata vyombo vya kamari viko available kila mahali. Unapata hata ziko karibu na mashule, mahospitali, kwenye estate. So na ni wako very enticing juu si pesa mingi, shilingi yako 10, shilingi yako 20 unawekeza na unaweza shinda. Unaona? But sasa ukikaa ujiulize vile shilingi 10 inaweza shinda mamilioni, hiyo hesabu unaona haingiani hata kidogo.
Kwako kama mwanasaikolojia.
Kwangu haingiani kweli kweli. Na hata pia mwenye anawekeza pia kwake atakuja kuona baadaye kweli haingiani.
Mweke sawa leo. Na nataka umweke sawa kwamba hii hesabu unaopiga ya milioni kuchangia kuwa shilingi 10 kuchangia kuwa milioni 1 haiwezi, haitoshi kwenye ratili.
Hiyo hata kwa masomo tu kidogo ya shule hiyo hesabu haiwezi ingiana. Kisa na maana utaweka hiyo 10 ikuliwe, uende tena utafute 10 ingine, ukimbize yenye ilikuliwa, ukitafuta kufikia faida. Then siku ikisema ni kuisha, umekuliwa shilingi 100. Shilingi 100 tuseme kama wewe ni mimi, niko na mke, niko na watoto, umeenda nyumbani hauna hata mkate. Sasa unashindwa hata vile utaweza kuingia ndani ya boma. Sasa nikiweza patana na rafiki yangu naweza mwambia ninunulie hata kitu nikunywe, niingie nyumbani kama sijielewi. Unaona? So wewe ukifikiria ati ni pesa unatafuta, ni kuzidi unazidi kupoteza na unazidi kuingia kwenye depression. Hiyo ndio jina. Unazidi tu kukua depressed pole pole.
Tukiingia katika kina cha msongo wa mawazo, ndio pale mtu anasema kwamba yuko depressed, mawazo ni mengi. Ni tiba gani ya kujiondoa kutoka msongo wa mawazo wakati tayari wewe ushakuwa mraibu wa kamari?
Suleiman, kwanza kidogo tu nataka kuongezea vile ndugu yetu kwa uchache.
Bila shaka kwa uchache.
Kwanza gamari ama gambling kwa lugha ya Kimombo, kwanza inafilisisha mtu. Ukifilisika ni nini nyingine utaifanya crime, yani utakuwa mhalifu. Ukikuwa mhalifu ama kama wewe ni mtu ya familia, utakuwa na kitu inaitwa domestic abuse. Utakuwa ni mtu ambaye anapigana na familia yake kila wakati, anapiga watu kwa vile hawezi akatosheleza mahitaji ya familia.
Mahitaji ya familia na
Na ikifika kiwango hiyo, mtu sasa saa hiyo amefika ile kiwango inaitwa now depressed. Sasa ukiwa depressed unakuwa na jinsi ambaye hata unaweza unatamani kujiua, kitu inaitwa suicidal thoughts. Na ukiangalia vizuri matibabu ya mwenye ako na depression, ambaye hizo zote nilikuambia zitakupeleka kwa depression, na the moment umefika suicidal thoughts, hiyo ni now real depression, hiyo ni sasa ni depression. Now depression matibabu yake ni kwanza lazima upeleke lazima upelekwe rehabilitation center, na rehabilitation vile mahali ambaye ako na rehabilitation yake.
kashi ngapi ya depression? Naam.
Mimi akinikujia kwa mfano nitadiagnose yeye, nitamwambia, nitajua ni yeye ako na depression.
Depression.
Kama ni kuanzia madawa, tutamwanzia madawa, mtuite daktari wa psychiatrist aanzie pia madawa. Tuanze psychotherapy, kitu naitwa talk therapy, alafu tumpelekee afanye what is called detoxing rehab, ambaye atafanyia kwa hiyo mahali rehabilitation center. Hizo zote ni gharama. Pesa hizo, kwa mfano ukitaka kuniona consultation yangu ni shilingi 5,000. Nikianza kupeleka wewe inaitwa nini therapy sessions. Inategemea kama ni mtu mmoja therapy inakuwa 3,000, kama ni wawili ni 8,000 session moja. Na tunaongea juu ya masession kadhaa. Ukifika depression,
Unahitaji kama
madaktari utahitaji around shilingi mia, maybe 600,000, 500,000. Kwa rehabilitation center wanalipa 70,000 kwa mwezi, ama kila mtu na bei zake, lakini unajua bei hii ya rehabilitation ama ya wadaktari ya matibabu si ati bei mtu anaamuka tu kama duka anasema weka bei fulani.
kila mtu na bei zake matibabu.
Ni kwa vile ni jinsi ambayo hii mtu atakuja kusaidika ukitumia madawa, ukitumia mabinu mingi, ndio hiyo ndio vile ataweza kuipata.
Sasa huyu mgonjwa ashatoka kwako daktari, nataka tumpeleke kwake, nisikie hatua hiyo ambayo ameizungumzia daktari.
Lakini
Mimi najua sana detox ni ya mlevi na mtu ambaye amekuwa katika uraibu wa mihadarati mengineo. Hii detox ya mtu ambaye amekuja hapo na michezo ya kamari ni ipi?
gambling.
Itachukua muda gani?
Detox normally ikichukua siku kidogo ni 7 to 14 days. 7 to 14 days. Na vile daktari amesema, zile dawa utakuwa umeandikiwa, hizo ndizo utakuwa unakunywa ndiposa kwanza ukuwe stable. Juu lazima kwanza ufanye detox uweze kustabilize ndio uanze kufanya program.
Okay.
Niruhusu niulize hili swali lakaa la kipumbavu, lakini hivi mgonjwa wa kamari anahitaji dawa?
Na ndio hiyo
Juu hii kamari ulicheza ikakuletea tena ugonjwa ingine which ni depression.
inaitwa depression. Sasa
Sasa uko depressed.
Kwa hivyo nyinyi hamuji kunitibu kamari.
hapana, kamari ni kitu ambaye imekufanya ufikie hiyo ugonjwa ya akili.
Kwa hivyo uraibu si ugonjwa,
Uraibu si ugonjwa, lakini uraibu unazalisha magonjwa
unazalisha magonjwa.
Kweli.
ya akili. Na depression, ukule madawa, ufanye uraibu ama ufanye nini, lazima depression ikikuja, lazima utumie antidepressants kwa kupunguza hiyo depression yako. Haimaanishi ile detox ambayo watu wanaelewa sana ni ile ambayo unapunguza ile madawa ulikuwa unaitumia kwanza, ikiendelea kidogo kidogo mpaka mwili itoke.
Kama kule Mombasa methadone, wakipewa methadone
Exactly. Lakini detox haimaanishi ni dawa ya ambayo ulikuwa unatumia peke yake. Akili ikiharibika pia inafanywa detoxing. Detoxing ni nini? Hiyo gamari iko ndani kwa akili yako na iko mambo mingi ambayo kila siku unakutana naye kiakili ambaye imekupelekea depression. So hiyo antidepressant ambayo unapewa, antidepression ambayo unapewa mpaka yani akili yako irudi kidogo timamu, ni detoxing process. Ndio mtu ya kawaida vile wewe ulisema, mtu ya kawaida hawezi akaelewa kwa nini mtu ambaye hakuwa anatumia madawa zingine anafanyiwa detoxing. Ni lugha, detoxing is just removing you out of from status ambayo kati ya hali fulani.
Kukuondoa katika hali fulani.
Inaweza kuwa ni madawa, inaweza kuwa ni gamari, inaweza kuwa anything. So generally detoxing inakuja hivyo. Endelea daktari.
Naam.
I hope umeelewa. Hivyo ndivyo detox inaweza kuingia ndani. So tukishatoka kwa detox, ukishakuwa stabilized, sasa ndio unaweza anza sasa kufanya program yenyewe sasa. Juu pale ndani ukipata kama facility yetu, ukiingia pale Chapters Counseling and Treatment Center, tuko na program ina run 3 months. Sasa hapo juu sasa akili imeshaanza, ushaanza kurudisha fahamu sasa. Tunaweza engage vile tunaongea hivi. Sasa tunaweza anza kukuonesha kama ni hii kamari ilikuingisha kwa hizi shida, hizi ndizo familia umeweza kuivunja, bibi alitoroka, mtoto walienda. Juu kamari ilizaa ikazaa pombe, ukaingililia bangi, ukaingilia miadarati. So hii program yote tunakuelekeza mpaka miezi 3 ipate kuisha, ndio tuweze kukuachilia. Na maybe before nikimaliza, watu wanafaa wajue addiction si ati iko na tiba, ati utapona upone kabisa. Addiction is managed.
Hata ukitoka huko kwa treatment una manage. Ni kama ugonjwa wa pressure na sukari, una manage. Juu ukicheza, because vile tulianza nilikuambia ni ugonjwa wa kurelapse. So ukicheza wa kujirudia.
Wa kujirudia.
Ukicheza bado utateleza na ujikute pale. Na sasa ukiteleza, hapo ndipo watu wanaanza kusema facilities kama rehab hazisaidii.
Naam.
Unaona? Lakini sasa hii ni janga ambalo mtu anapigana nalo la akili.
Lakini kama lawama, unadhani kwamba mtu ametoka rehab katika maeneo ya kurekebisha tabia, eneo liko na mandhari mazuri, kwa bustani nzuri, unamrudisha tu kule kule kwa kina Suleiman, kundi lile lile alilokuwa nalo, huoni kwamba umemregesha kwenye mtego ule ule?
Ukiwa pale ndani ukifanya program, juu tunafanya kitu inaitwa the 12 steps. Ukifanya program kuna mahali inafika pale unakaribia kutoka, tunaita kwenye ku exit. Pale sasa familia pia inajumuishwa, tunawauliza Suleiman akitoka mnataka kumpeleka wapi? Juu kama mnataka kumrudisha pale pale, chances za yeye kurelapse ziko juu. Lakini kama mnamtoa maybe aingizwe mahali kazi, akuwe occupied na akuwe anakuja therapy. Juu unaona kuna ile kitu tunaita aftercare. Sisi tunafuatilia aftercare. Huyu mgonjwa mnaweza kumfuatilia mpaka aweze kusimama. Nilikuambia addiction ni kama kulea mtoto mdogo hadi aweze kutembea na aweze kujisimamia.
Suleiman, nikiongeza tu moja vile ndugu yangu aliweka, depression ama addiction sio daktari moja anaweza katibu.
Bila shaka.
Inatibiwa na daktari wa saikolojia, daktari wa psychiatrist. Ni tofauti hizo madaktari. Madaktari wale wako na rehab, familia, na inaenda mpaka society, hata wa viongozi wa society leaders, elders wa huko, wa religious leaders na hii watu wote. Sababu ni kwamba mtu ambaye alipatikanwa na addiction ama msongo wa mawazo anahitaji mikono mingi, integrated approach.
Msongo wa mawazo
Ndio vile ambayo tunasemanga kwa lugha ya Kimombo an integrated approach management, where kila mtu ana play part yake mpaka hii mtu aelewe vizuri maisha kawaida ni nini, ndio arudi vile wengine walikuwa wanafanya. Na utakuja kukuta mtu akiwa hivyo, sana sana society yetu iko stigma nyingi. Stigma ndio iko nyingi. Mtu akitoka kwa rehab ama atoke kwa daktari ya akili, wanaambiwa huyu ni wazimu.
ni wazimu.
Wagonjwa wetu wengi tunaonanga hawakisiri, hawakuji, hawajitokezi waseme leo mimi nataka kuona Dr. Hassan kwa vile yeye ni daktari wa akili, wacha aende anione. Hapana, wanasema mimi nataka kupita hapa nione daktari ingine anipatie Panadol. Iko bado tuko na stigma.
Panadol.
Ile kitu ambayo tungependelea society wa impress ni kwamba ugonjwa wa akili ni reality sasa, na si ambayo kitu ambayo tumeficha ficha tumekaa naye.
Na kweli.
Si ati uchawi ndio umekuletea ugonjwa wa akili, ama si ati mtu fulani alikuangalia na macho mbaya vile watu wengi wanasemanga. Na sana sana ile ugonjwa wale wagonjwa wanakujia sisi ni wagonjwa ambao already wamepitishwa kwa mganga, wamepelekwa kanisa, wamepelekwa msikiti, na vile ambaye ugonjwa wa akili inatakiwa, hizo zote tunaweza kuleta pamoja. Uone daktari ya akili, uone spiritual leader yako pia wakuangalie.
Kwa sababu ya muda, daktari, nataka nirudi kwa neno kwa society.
Ndio tungependelea.
Wewe kama kiongozi, sasa hivi taifa la Kenya lipo katika kutengeneza mchezo wa kitaifa wa bahati nasibu, National Lottery.
Right.
Tunapoweka mchezo kama huu na tayari huku kuna tafiti zimefanywa zikionyesha kwamba kuna tatizo kubwa ambalo nimesoma likijiita gambling disorder. Kuna kinaya hapa ama serikali inacheza na watoto wetu wenyewe tunasema?
Vile ulisema ndio vile iko. Sidhani kama society sisi gambling inaweza ikatusaidia chochote, kwa vile ukiweka National Rotary Clubs, ukiona hizi manchi zingine gambling haifanywi na watoto. Gambling ni inafanywa na watu ambao wako na rasilimali kubwa kubwa. Hawa ndio wanacheza gambling zao, na hizo inazuia isifike kwa wale wa mapato ndogo. Sidhani kama ni njia mwafaka Kwamba serikali waseme tutapeleka gambling kila mahali with this digital, mpaka unaweza ukafanyia gambling kwa simu. Nadhani watu wetu watakuwa bankrupt, tutakuwa na a lot of crimes vile ambaye watu wengi walikuwa wamesema. Research imeonyesha vizuri kwamba gambling iko na madhara kwa society, kwa familia na kwa mtu binafsi ambaye ako huko ndani. Na kama tunajua hiyo, lazima serikali waangalie hiyo, na wakifanya hiyo inamaanisha kuwa wakati naongea mambo ya siasa nasemanga, ama wakati naongea mambo zingine ambaye wananchi ambaye wangependa kusikia, tunasemanga serikali ikienda njia ambaye sio mwafaka, lazima wananchi wachukue jukumu, waseme hapana, kwa vile watoto ambayo wako kwa ambayo serikali wanataka kuwekelea hii mambo ya kamari ni watoto wetu, na generation ikiharibika mara moja si rahisi kurudisha.
Naam.
Kwa mfano kuna nchi zingine karibu na sitaki kusema nchi zingine majina zao, lakini kuna nchi zingine watu yao walizoea kutumia mihadarati mpaka saa hii generation yote wameshindwa kutoa hiyo. Na watu wote wanajua hiyo nchi ni kila mahali wanasemanga, wanajulikana naye kuwa ni nchi ambayo inatumianga mahadarati. Kwa hivyo mimi ningesema afadhali kuna tafiti mingi zimefanywa, research mingi zimefanywa kuhusu effect ya gambling kwa society, particularly young generations. Serikali wasikimbilie hiyo, haitatusaidia na haitatuletea pesa. Ningependa serikali waiwache hiyo, watuonyeshe njia ingine vile watoto wetu wanaweza wakapata rasilimali ya maisha yao. Asante sana.
Asante. Kwa dakika moja, neno lako la mwisho kwa jumla kwenye mjadala huu, kama ni wito, ni upi hasa kuhusiana na wale ambao wanaathirika na msongo wa mawazo na matatizo ya kiakili?
Kweli. Kijumla naweza sema penye tuko sasa kama nchi, hatuko mahali pazuri. Juu already kama vile daktari amesema, already tushapoteza generation. Ukitembea tu mitaani uangalie vizuri, kuna generation ishapotea. Utaamka asubuhi upate kuna vijana wameketi tu pale kwa base, kazi yao ni kukula miraa, muguka, dawa za kulevya. Hiyo process bado tu wakibeta hapo. Ujue hiyo ni youth washapotea. Na ukiangalia sana sana kamari na mihadarati ina target the youth. Unaona? Na ujue youth tukiimaliza nchi pia itakuwa na shida. Vile serikali inafikiria pia kuleta betting farm yao. Kwa maoni yangu hiyo sio kitu mzuri, cause statistics huwa hazidanganyi. Inaonyeshana saizi statistics zenye ziko Kenya, in every four, watu wanne, watu watatu wako na addiction ya kamari.
Ya kamari na
Unaona? Alafu ukiangalia in terms of kifedha, ni biashara iko na pesa mingi ndani. Juu unaangalia paia mtu anapata like
wanasema pesa haina addiction.
pesa. Sasa unaona wewe mwenye ni mwekezaji, pesa zenye anatengeneza. Juu unaona mtu akipata turnover ya kama $1.5 billion. Unaona hiyo ni pesa mingi. Alafu ile kitu watu hawajui, tunaoneshangwa ati wana support hapa, wana support pale, lakini side effects hizo huwa haziletwi.
Naam.
Yeah.
Asanteni sana. Sina la kuongeza, niwashukuru sana. Huyo ni Julius Ng'ang'a ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka Chapters Counseling and Treatment Center, na vile vile tumekuwa naye Daktari Haruna Hassan kutoka Mind Focus Counseling Center ambaye pia yeye ni mtaalam.
Mind Vision Psychological Counseling Center.
Asante sana, ambaye ni pia ni mwanasaikolojia vile vile ni mwanasiasa. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuweza kutung'ang'amulia masuala haya ambayo yanafungamana na uraibu wa kamari, michezo ya bahati nasibu. Ni wewe mwenyewe mtazamaji kuweza kujua uraibu unaanza polepole kama ulivyosikia, inaanza kama mtoto mchanga na hadi kufikia mtu mzima. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe unafaa kujirudi uweze kujiuliza, hii shilingi 100 ninayoiweka kila siku, je, inaweza kunisaidia mahali gani pengine, badala ya kuwekeza katika akili yako. Maanake unasema umewekeza kupata pesa, lakini umewekeza kwenye akili yako, ambapo baadaye utajipata kwenye maradhi ya msongo wa mawazo. Kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru kwa kuweza kunipatia jicho lako, masikio na wakati wako kuweza kusikiliza mjadala huu. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi naitwa Suleiman Yeri.